Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ala ibadillahi alladhina istafa. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na tena tukiendelea mbele na sira ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tukifata barnamij ama manhaji ya Ghanna katika fusuli ilivyogawanywa sira. Na leo insha Allah tuko katika qismu thalith cha kueleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam namna gani alivyoishi baina ya Makuraish. Tukikumbuka tulikoma kina nani ambao kwamba walikuwa ni wakali ama maadui wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tukapata miongoni mwao kunao Abu Jahal na wengineo. Leo suala, limadha ishtadda idha'u Quraishin lahu wal ashabi, kwa nini yalizidi maudhi ya Makuraish kwake yeye mtume na maswahaba zake? Jambo gani lilitokea kiasi cha kuwa Makuraish ambao kwamba tulisoma walikuwa ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakieka amana kwake yeye na wakimwamini. Sasa kitu gani kilitokea wakawa ni maadui zake, wakazidisha maudhiko kwake yeye? Ni kwa sababu hii, lamma jahara Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alipojihirisha ama alipodhihirisha mtumi wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie bidawa, kwa da'wa. Mwanzo alikuwa akifanya da'wa ya kisiri takriban miaka 3, alafu baadaye Mungu akamwambia fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, fasaida ala safa wanada qaumahu, kama tarehe ilivyo. Mungu akamwambia hakuna tena kuficha, sasa tekeleza yale unayoamrishwa, alafu uwape mgongo ama wape nyongo washirikina, usiwasikize mambo yao. Wasaraha bisabi alihatihim, na akawa wazi kuwatia aibu miungu ya Makuraishi ambao kwamba walikuwa wakiabudu wenyewe, kwa sababu walikuwa na miungu tofauti tofauti, wakiwa na miungu wa mvua, miungu wa chakula, miungu wa kadhaa na kadhaa. Mtume akawaambia hao miungu hawana manufaa na wala hawezi kufaidisha. Basi Makuraishi baada ya kuwa amesikia hayo, maudhiko yakazidi, ishtadda amru Quraish, likazidi jambo la Makuraishi. Kwa nini mtume atukane miungu zetu? Kwa nini mtume atuambie Mungu mmoja? Fi adawati rasulillahi, katika kumfanyia adui mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa akhadhu yu'dhunahu wa yu'dhuna man amana bihi, wakawa wanamudhi yeye mtume yeye mwenyewe na kila anayemwamini mtume pia wakimuudhi. Wayuadhabuna man yaqdiruna ala ta'dhibi, na wakiwadhibu wale ambao kwamba wanaweza kuwaadhibu. Tutapata kuna baadhi ya maswahaba walipigwa kiasi cha kuwa hawajui wanasema nini, wengine hawawezi tena kukaa kwa adhabu ambayo kwamba ziko tofauti tofauti wakiadhibiwa nazo. Je, tuangalie kina nani waliadhibiwa sana? Ndio suala, udhkur ba'd alladhina udhibu fillah, tutajie ama taja wale ambao kwamba waliadhibiwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jawab, lam yakhul ahadun min alladhina aslamu min aladha, hakuepukana yoyote ambaye kwamba amesalimika kutokamana maudhiko, hata nabii, mpaka mtume mwenyewe hakuepukana na maudhiko ya Makuraishi. Maana mtume mwenyewe ambaye kwamba ndo sayyid, Mungu angemhifadhi zaidi, lakini pia na yeye aliungana na maswahaba katika kupokea maumivu na maudhiko kutoka kwa Makuraishi. Wasadatu sahaba, pia wale mabwana wa kiswahaba. Maswahaba wote walikuwa si, kuna wengine walikuwa ni masayid katika makabila. Wasadatu sahaba pia nao walipata maudhiko.
Walakin alladhina udhibu adhaban shadida, lakini kunao wale ambao kwamba waliadhibiwa adhabu kali, ambao kwamba wao walikuwa ni zaidi kuliko hawa. Fillah, kwa ajili ya Allah. Wa kwanza ni Bilal bin Rabah, huyu aliadhibiwa sana na tarehe yake tutakuja kuiona mbele. Bilhabsi wadharbi walatshi waljui, kufungwa na njaa na kiu pamoja na kipigo. Wa alu Yasir, na watu wa Yasir, huyu babake alinyongwa mbele yake, mamake akafanyiwa kitendo kibaya, akadungwa mkuki katika uke wake. Wa Khabbab, na Khabbab bin Arat, huyu pia aliadhibiwa kwa moto tena na sayidi wake ama bwanake. Wa Suhaib, na Suhaib. Wa Amir, na huyo Amir bin Fuhaira. Wa amthaluhu, na mifano wengine wengi sana waliadhibiwa kwa ajili ya Allah. Suala lingine, kaifa kanat alhijratu ila alhabasha, vipi ilikuwa hijra ama kugura kuelekea Habasha kulikuwa namna gani? Maudhiko alipowazidia Mtume aliwaambia wagure waelekee Habasha. Lamma raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, baada ya kuona ama alipoona Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, ma yusibu ashaba, yale mambo ambayo kwamba wanayoyapata maswahaba zake, min albalai, kutokamana na balaya za adhab, anwa'i aladhab, sampuli za adhabu zikawa nyingi. Amarahum bilhijra, aliwaamrisha wao kugura kuelekea hijra, aliwaamrisha wao kugura ila alhabasha, kuelekea Habasha. Liadili malikihim, angalia mtume utofauti wake, hajawahi mtume kufika Habasha, lakini aliwaambia maswahaba endeni Habasha kwa Najash. Kwa sababu gani? Liadili malikihim, kwa ajili ya uadilifu, justice ya ufalme wao. Mfalme wao alikuwa hakubali mtu kudhulumiwa mbele yake. Fakharaju ilaiha, basi wakatoka na wakaelekea Habasha masahaba. Thumma adu, baada ya kukaa Habasha tutaona muda gani walikaa. Thumma adu, kisha waregea, wakaregea. Faadhatuhum Quraishun, wakawaudhi tena Makureishin. Fahajaru thaniyatan ilaiha, pia wakagura tena mara ya pili kwenda Habasha. Bimaana mara ya kwanza waligura wakaenda wakakaa na walirudi. Sababu iliwarudisha Maka kwa sababu ghurba, ulikuwa ni ule ugeni, alafu wa qillat adadihim, pia idadi yao ilikuwa ni chache. Wakarudi Maka, alafu baadaye pia wakarudi mara ya pili Habasha. Tukiendelea mbele, mata aslama Hamzatun wa Umaru radhiyallahu anhuma, ni muda gani, ni wakati gani, ni lini walisilimu hawa mabwana wakubwa mkiwemo Hamza ambaye ni ami yake Mtume wa Umar radhiyallahu anhuma na Umar ibn al-Khattab. Walisilimu muda gani hawa mabwana? Kana islamu Umara, kulikuwa kusilimu kwa Umar ibn al-Khattab baada khuruji man kharaja ila al-Habasha sanatan sit, bimaana huu Umar alisilimu baada ya kuwa hawa wa Habasha wametoka wameelekea zao wapi? Habasha, na ulikuwa mwaka wa 6. Wakana baada islami Hamza, na baada kusilimu huyo Hamza bi thalathat ayami, kwa siku 3. Yani Hamza alisilimu baada ya siku ngapi? Baada ya siku 3. Bimaana baada ya kuwa wameondoka hawa wameenda zao hijra, wameanza hijra, ndo pia Hamza akasilimu. Wa sababu islami Hamza, na sababu ya kusilimu Hamza, raddu fi'li taradhi Abi Jahl nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kumpinga kwake huyu Abu Jahl. Katika tarehe tuelezwa Mtume alikuwa amekaa sehemu muwasul ahzan, akifikiria vipi watu nitaongoza. Hamza alimtolea neno nani? Abu Jahali alimtolea neno, Hamza hakukubali, likamuuma, akawa mwenye kumradi Abu Jahal, akampiga ubao ama kofi, na ikawa ni sababu ya Hamza kuslim. Thumma aslama Umar, Na pia akasilimu Umar bisababi ukhtihi, sababu ya dadake Fatima. Pia Umar kusilimu kwake ilikuwa ni sababu dadake. Ilikuwa asubuhi Umar antoka na hasira na majazba, anasema leo kichwa cha Muhammad kitakuwa chini. Basi atoka mbio akakutana na mmoja katika maswahaba, akamwambia Umar, mbio zote za nini? Akamwambia leo Muhammad kichwa chake nitakiweka chini. Akamwambia kabla hujaenda kwa Muhammad, Uislamu tayari ushafika kwenu, dadako amesilimu. Basi Umar akageuza safari akielekea huko kwa dadake Fatima. Basi wakana shadidan ala almuslimin, Umar katika sifa zake kabla hajasilimu alikuwa ni mkali kwa Waislamu. Faqawiya bihim almuslimuna, basi baada ya kuwa wamesilimu hawa mabwana wakubwa Hamza amu nabii na Umar ibn al-Khattabi, Uislamu ukapata nguvu, na faazza Allahu alislama biislamihima, akautukuza na akaupa ushindi Uislamu kwa kusilimu hawa watu wawili. Tukimaliza na suala la mwisho, udhkuru muqata'ata Quraish li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ashab, tutajie kukatana kwa Makureishi na mtume na masahaba zake. Watu ambao walikuwa wakishirikiana na mtume, ikaja wakati, ikafika wakati wakawa wamekatana. Lamma rat Quraish anna alislama yafshu fil qabaili, walipoona Makureishi kwamba Uislamu sasa unaenea katika makabila, watu wameanza kupokea Uislamu, watu wameanza kukubali Uislamu. Walifanya nini Makuraishi? Wa anna an-Najashiya manaa man laja ilayhi minhum, na Najashi amekataa kuwarudisha wale ambao kwamba alikuwa ameenda katika mji wake. Wa anna Umara wa Hamzata aslama, na wakaona kwamba Umar na Hamza washasilimu. Cha kwanza, Makureshi wameona Uislamu ushaenea katika makabila. La pili, Najashi pia amewakatalia wale ambao kwamba walikuwa wameenda kwake. La tatu, Umar na Hamza washasilimu. Haya, Makureishi walifatisha nini? Fawadhu awalan Aba Talib miraran, wakawa wanamiminika wanaenda mara kwa mara kwa Abu Talib ambaye ni ami yake Mtume. Na katika tarehe tunasoma mara ya kwanza walienda kwake wakamwambia, yeye mzuie mtoto wako asitukane miungu yetu. Inna la nasbiru ala shatmi abaina wa tasfihi uqulina, hatutosubiri kutukana miungu na kupoteza, watadhlili abaina, kupoteza mababa zetu. Mzuie kijana cha ndugu yako. Basi Abu Talib akazungumza na Mtume Muhammad. Mara ya pili alipoona Muhammad anazidi, wakaenda na mtoto wakamwambia, tukupatie huyu mtoto wetu mlee, na wewe tupatie mtoto wako tupate kumuua. Na Abu Talib akamwambia, biisa ma tatlubuna, ni uovu ulioje nyinyi mnaotaka. Yani mimi niwapatie kijana changu mumuue, munipatie kijana chenu nimlee. Ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Yani hawa walikuwa wakienda mara kwa mara kwa Abu Talib. Falam yajidu minhum ma yasurruhum, na hawakupata chochote ambacho kwamba chenye kuwafurahisha. Fattafaqu, haya wakafikiana ala muqata'ati, wakasema sasa maadamu mambo yashafika hapo, sasa tukatane na Muhammad, hakuna kumuzia chochote, hakuna kusema na yeye. Wakafikiana waman ma'ahu muqata'atan tammatan, wakafikiana kukatana Muhammad sallallahu alaihi wasallam mkatano uliotimia ambao kwamba hakuna kuuziana, na mtu akionekana akiwapelekea chakula huko aliko watakosana na yeye. Na wakaandika sahifa yale mambo ambayo kwamba walikuwa wamewekana ahadi kuandikiana, wakatana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale ambao kwamba walikuwa pamoja naye. Basi ikawa hivyo na mtume ikawa mwenye kufungiwa katika pango. Insha Allah tutakomea hapa, na usichoke kutufuatilia katika kipindi chetu hichi cha kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.